La kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura linaendelea katika mkoa wa Arusha, huku wakazi wa wilaya ya Monduli 75,000 wakiwa tayari wamejiandikisha kati ya wakazi 85,000 waliotarajiwa kujiandikisha katika daftari hilo. Afisa mwandikishaji katika jimbo la Monduli ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya Monduli, Twalibu Mbasha, amesema asilimia 88 ya wakazi wa wilaya ya Monduli wamekwisha jiandikisha licha ya zoezi hilo kusuasua kutokana na wananchi wachache wanaojitokeza kujiandikisha katika daftari hilo. Tupate taarifa zaidi.
Afisa mwandikishaji katika jimbo la Monduli ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya Monduli, Twalib Mbasha, amesema asilimia 88 ya wakazi wa wilaya ya Monduli wamejiandikisha licha ya zoezi hilo kusuasua kutokana na wananchi wachache wanaojitokeza kujiandikisha katika daftari hilo. Wakazi wa Monduli mkoani Arusha wakiwa wamejitokeza kwa lengo la kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, akiwemo mbunge wa Monduli ambaye pia ni waziri mstaafu Edward Lowassa, ambaye amejitokeza kujiandikisha katika kituo cha Ngarashi kilichopo katika wilaya hiyo. Afisa mwandikishaji katika jimbo la Monduli Twalib Mbasha amesema zoezi hilo lilianza Juni 16 mwaka huu na linatarajia kukamilika Julai 16, huku kukiwa na changamoto ya watu kutojitokeza kujiandikisha tangu Jumatatu ya wiki hii.
Kazi ya uandikishaji imeendelea vizuri toka tulipoanza tarehe 16 mwezi wa 6 na tunatarajia kumaliza kesho tarehe 16. Mpaka tarehe 12 tulikusha andika watu asilimia 88 katika idadi iliyotarajiwa. Tumekutana na changamoto kidogo kwa siku mbili hizi za tarehe Jumapili na Jumatatu kulikuwa na kidogo mwamko mdogo, lakini tumehamasisha watu na zoezi linaendelea.
Baadhi ya wakazi wa wilaya hiyo wamesema watatumia haki yao ya kimsingi ya kupiga kura, kwani tayari wameshajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Tumejitokeza kwa kupiga kura kwa ajili ya kumsapoti baba yetu Lowassa, japo amekata, lakini kote atakapokwenda tutakwenda naye.
Kwa swala la mwamko wa swala la kujiandikisha kwa siku ya kwanza na ya pili kidogo watu walijitahidi sana kwa swala la kujitokeza kujiandikisha, lakini mpaka sasa hivi naona kama ndio wanaishiria sheria, la watu kidogo wameshamwamka kujiandikisha.
Sasa hivi ukiangalia katika vituo vingi vinakuwa bado watu hawapo, kwa sababu watu wengi walijiandikisha na mashine zilikuwepo za kutosha, watu walikuwepo wa kuandikisha sehemu mbalimbali, yani kiasi kwamba kurahisisha zoezi la kuandikisha lisiwe gumu, kwamba watu wasongamane sana kukaa muda mrefu sehemu mpaka mtu akose muda wa kufanya shughuli zake.
Afisa mwandikishaji katika jimbo la Monduli Twalib Mbasha amesema wanaendelea kuhamasisha watu kujitokeza kujiandikisha katika daftari hilo. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.